Inafaa ikuangalie
Hii ni ya kuingia huko. Sorry?
Inafaa ikuangalie sasa ni kama
Oh, this way.
barabara iko hapa.
Okay.
Barabara iko hapa.
Which road is this now?
So map inafaa ikuangalie hivi.
This is the school. What's this?
Yeah, this is a school.
Yeah.
This is a borehole water point.
Borehole.
Yeah, the hospital is somewhere here.
Okay. Na haya maji yako huku in every plot all.
Yeah, maji sasa borehole iko at the corner plot hapa.
Okay. Meaning mtu akihitaji maji itabidi akuje hapa na pipes.
Akuje hapa. For now, yeah, pipe.
Kuna stima?
Stima iko.
Where is the stima now?
Stima, there is a school, kuna stima hapa. Hapa kuna stima kwa borehole na kuna stima pia hapa kwa shule, kwa the hospital. Yeah.
How far is the hospital from here?
The hospital is like 200, even 100 meters, less than 100 meters.
Na hii maji ni ya this company?
No, hii maji ni kama water point tu ya community.
Ah, hii isiwasumbue for now, tutaku explain everything. Unajua saizi tunajaribu ku coordinate watu waende kwanza wafike kwa ground, eh? But proper I will explain everything, eh?
Oh, sasa tukifika kwa ground Okay.
Muweze kuelewa, but maybe probably a quick one, maybe sijui you want ni Labda ni swali ningejibia hapa tu.
Yeah, kindly, I was just asking.
Yes.
There is a borehole here.
This is a borehole, yes.
Does it belong to this community?
It belongs to this community. In fact,
Who pays the electricity for the facility?
the electricity, what happens, this whole land iko kwa center inaitwa Bogoini. Na hiyo Bogoini hapa kuna hospitali inaitwa Bogoini Primary Referral Hospital ya maternity. There is a primary school hapa. Hii primary school ndio iko na shamba yenye iko na hii borehole. So hii borehole iliuzwa kwa shamba ya primary school. But hii borehole ni ya community, ni ya public borehole. Juu imepeanwa maji na World Vision. So piping zimefanywa kwa all the neighbors. So wewe ukiwa na plot hapa utake kufanya piping, you just undergo the cost ya kufanya piping kwa nini yako. Lakini maji ni free na hailipishwi.
Na haya maji unaruhusiwa kufanya agriculture nayo?
Yeah, you can do that. Juu ni mingi.
Ni mingi.
In fact, right here, No, you are not paying anything.
Am I supposed to pay?
It's free water.
Na ikiwa ni nyingi alafu sisi sote tuje hapa, will it be enough for us all?
Yeah. Venye iko, the policy, the policy yenye iko for now, hakuja kuwa na watu.
Okay, what happens is,
So wenye wamekuwa wakipewa for free.
Yes.
Probably kukikuwa na watu wengi, they will decide another policy kulingana na venye wataanza kuona maji inatumika. Saa hizi hakuna maji yenye inauzwa for now. But sasa hiyo isiwasumbue, that's why tunaenda huko iwaeleze kila kitu, we'll have the presentation there. So saa hizi tuna organize tu kwanza tuende.
Father, in the mighty name of Jesus, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa kutufikisha hapa. Asante kwa clients wetu, asante Bwana kwa uwezo wako ambao uko juu yetu Bwana. Tunakushukuru kwa neema yako na huruma zako juu ya maisha yetu barabarani Bwana. Bwana, utuongoze na utupe ushindi katika jina la Yesu Kristo. E Mfalme, ninatangaza baraka juu ya hawa ambao wamekuja Bwana, kwamba Bwana walivyokuja sivyo watakavyorudi manyumbani kwao. Bwana, ukawapatie furaha na ukawatimizie haja za mioyo yao Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Bariki kazi za mikono yao Bwana, na uwabariki na afya na maisha marefu kwa utukufu wa jina lako Bwana. Na jioni tutakaporudi pamoja, tutakaporudi Bwana, kila mtu manyumbani kwake, sifa na utukufu zikurudie wewe Bwana. Tunaomba ukatuepushe na kila mpango wa yule muovu katika jina la Yesu Kristo Bwana. Acha hawa wateja wakapate kibali na sisi Bwana, katika jina la Yesu Kristo, na huu ukawe ni mwanzo wa safari ambayo tutatembea nao kwa miaka mingi.
Ako wapi?
Hapo hapo. Thank you.
Make sure ameregister akifika kwa shamba.
Yeah. Thank you.
Ndio sasa yeye ako kwa this car. Saizi tu ni customer tu.
Alright, naona kama kila mtu amefika. So tunasubiri nyinyi malize registration so that we can start the program of the day. Mtu ameandika jina yake? Alright, very good. Sijui kwa nini tume I guess kabaridi kametuingia kidogo. Uko na kegosho moja kabla niite Mr. Karanja. Na kuna mama hapa tokea tukuje alikuwa anagosha tu. Eko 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 huyu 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 huyu. DJ nipatie hiyo. Mpigieni makofi huyu. Hatujakuja kukasirika, si ndio? Tokile kwa kenati ndio? Na shamba ndio hii hapa mnaiona already 40% is gone. Haya, kuja wewe, huu ndio shika hii yako. Hey. Kila mtu amuka kidogo tutoe baridi. Amuka kidogo, amuka kidogo. Amusha mwenye amekaa karibu. Ate. Hey. DJ. Tutige diogo. Hawa wanalalamika, wanasema nimechukua moja huko, sijachukua moja huko. Situkue fair. Hey. Wacha nikae hapa. Twende. Weka mikono juu kidogo. Makofi ya chini, makofi ya juu. Shika rafiki yako mkuje, shika rafiki yako mkuje. Shika huyo, shika huyo. Kuja usiogope. Doke. Achacha, amokera achacha. Shika huyo mkuje, usiogope, kuja na yeye. Hey, kuja na huyu. Wewe kuja na huyu. Ha. Nataka kuona Mogidi, Mogidi. Huyu ndio leader. Dakika 5 tu tutoe baridi. 1 2. Kuja utuongoze. Ate Simba wa Yuda ananguruma wewe. Kila mtu nyuma. Hey. Kila mtu. Hey. Sitwende chini, sitoe baridi kidogo. Chini. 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 Huko pia chini, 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 chini. Simba wa Yuda. DJ. Nipe nyingine. Hey, hey, hey. Hapa VIP mnanienjoy. Hey. Hey. So please Karanja, kaburi. Mpigeni makofi tafadhali Mr. Karanja. Tupatie opening remarks, atukaribishe. Alafu tuendelee namna hiyo. Karibu.
Haya, asanteni sana. Ninafanya kazi na hii kampuni ambayo imewaleta mahali hapa, inaitwa Engineers Lands and Properties Limited. Kazi yetu tumewaleta hapa muone shamba ambayo iko hapa, broti maguta maguta. Natumai hata nyinyi mmeanza kuona hivyo. Na tumewakaribisha sana sana sana. Hapa mahali panaitwa Bogoini. Na ukiwa mahali hapa tayari kuna wenyeji ambayo hata wengine wetu tumeanza kuinteract na wao, tumeanza kujuana. Natumai tukitoka hapa kila mmoja wetu atakuwa amemiliki mahali hapa na tutaweza kubarikiwa sisi wote. Kwa haja ya mwili huenda ikawa umefika hapa lakini mwili iko imekusukuma bio kidogo. Hapa nyuma kidogo tuko na mahali mtu anaweza simama. If you want to do any enquiry, kuna mmoja wetu ambaye tumevaa shati ya white na iko branded. Enda ulize swali lolote na tutaweza kukujibu. So msikie mkiwa mahali ambapo panafaa zaidi, na natumai tutabarikiwa. We want to take this program as fast as possible, na ndio less than 2 hours tutakuwa tumeondoka mahali hapa na tutaweza kubarikiwa sisi wote. So karibuni sana, wacheni tumshangilie Mungu kwa makofi. Thank you. Karibu.
Thank you so much, Mr. Joseph Karanja. That was Mr. Joseph Karanja. Hiyo nimekupatia, tutakuwa tunasaidiana. Tutakuwa tunasaidiana sana na Mr. Joseph, so utakuwa unamuona mara kwa mara, right? So I would like us to go direct to the sermon. Yes. Na neno la Mungu tutapatiwa na Pastor Stephen Karanja.
Unajua mahali popote mkianza na Mungu kila kitu inaendaga vizuri, si ndio? Kwa hivyo tumkaribisheni Pastor Stephen Karanja na makofi kidogo kuja tupatie neno la Mungu. Welcome.
Thank you, thank you, thank you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Asiniinulie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Baadaye Bwana asifiwe. Amen. Bwana wetu ni mzuri na ni mwema. Kabla sijahubiri, ningependa tufunguliwe kwa maombi na mtumishi wa Mungu Chege kuja utufungulie kwa maombi na itakuwa ni baraka kubwa.
Tusichoke na kusimama, hebuni tusimame kwa sababu ya kuheshimu neno la Mungu. Asante. Tunakuinua, tunakushukuru na tunakutukuza Mfalme wa mbinguni. Asanti kwa wema na fadhili zako Baba. Asanti kwa vile umetukirimia wema na fadhili zako Mfalme. Umetuongoza hadi mahali hapa. Tunakushukuru, tunakuinua na tunakuenzi Mfalme. Ni asanti kwa sababu ya vile umetuneemesha kila mmoja wetu Baba, ukafanya ya kwamba tukafike mahali hapa. Tunakushukuru na tunakuinua. Asante Mfalme kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asubuhi ya siku ya leo tunakushukuru kwa vile umekuwa pamoja nasi. Siku moja ukamwambia Ibrahimu atoke kwenye hema lake na mahali popote pale jicho lake litafika, ajue ya kwamba akamiliki hiyo ardhi kwa sababu umempa mfalme. Asubuhi ya siku ya leo umefanya kila mmoja wetu afike mahali hapa. And the principle says that if you can see it, you can have it. Asante Mfalme, kwa sababu wengi wetu tumeona sasa tunamiliki Mfalme hata katika nchi ya kiroho.
Bwana Director, Director wa Indigenous Nakuru na wageni wote, pastors na wale wote walio hapa, hamjaboni. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ya kunena neno la Bwana. Ni Mungu tu ameifanya ili tukue mahali hapa. Ni mapenzi tu ya Mungu yamekufanya na wewe pia kuwa mahali hapa siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Biblia inasema ya kwamba Mungu akiongea alisema ya kwamba hastuki ama hahangaiki na mambo mengi kwa mwanadamu. Mambo ambayo inahangaisha Mungu kwa mwanadamu ni matatu peke yake. Jina la Bwana lisifiwe. Na ninatumai ya kwamba niliwaelezea wale tulikuwa nao kule Gilgil ya kwamba Mungu ama utajiri wa Mungu ni mambo matatu tu peke yake. Na la kwanza ni chakula ya kukula, ili ya kwamba uwe na afya nzuri na uweze kufikiria vizuri. Kwa sababu mtu mwenye ako na njaa hafikiriagi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anasumbuka, ana mawazo mengi. Kwa hivyo Mungu akaona tumalizie mawazo mengi na kusumbuka na kusikia baridi. Kwa sababu mtu akiwa na njaa, sijui kama wewe ushaikuwa na njaa, unasikia vile mtu anakuwaga na baridi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kana inyuĩ mũtirĩ mwaigua ng'aragu? Mimi nishakuwa na njaa na ninajua baridi vile inachomaga mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akaona ni vizuri atushughulikie kwa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni ya kwamba ni mavazi, kwa sababu usije ukaaibike ama ukajiona duni ama ukajishushe. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tatu ni mahali pa kukaa, makao. Ambia mwenzako makao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mambo ambayo Mungu ana haja nayo sana kwa mwanadamu. Na ukiwa na hayo mambo matatu, wewe ni tajiri ya matajiri. Praise the name of the Lord.
Na hawa watu sijui kama ni kanjaa kamewashika, wako chini sana. Bwana Yesu asifiwe. Mumeanza kukuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na hayo mambo matatu, wewe ni tajiri. Na kuna mambo mimi sistukangi na mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Nikiona nimekula na nimeshiba na kuwa na shukurani kubwa sana. Na pia nimevaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na nina mahali ambapo ninaingia, ninaweza kulala vizuri. Haleluya. Imekamilika juu ya maisha yangu. Na jambo hili linamfurahisha Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Sasa hili jambo la tatu ndio limetuleta hapa. Haleluya. Hili jambo la tatu, makao. Mwambie mwenzako makao. Makao ndio imetuleta hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa hauna makao, bado haya mambo matatu haijakamilika. Lakini ukiwa na makao, haya mambo yamekamilika. Hata mkikutana na mtu anakuuliza kwenyu ni wapi? Unaishi wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ama si hiyo ni maswali very common tu kwa watu. Hata mkikutana na mtu mpya kama we uwe mumekaa na yeye mgeni, anakuuliza wewe umetoka wapi? Unakaaga wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu makao ni kitu cha maana sana kwa mwanadamu na hata kwa Mungu ni cha maana sana. That's why we are here, ili ya kwamba tujipatie makao. Na ninaona kama vile Karanja amesema ya kwamba ni mahali hapa ni pazuri. Hata mimi nimefika mahali hapa nikaona ni pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu pana hewa mzuri na shamba ni kabisa. Jina la Bwana lisifiwe. Na jambo moja ninajua na Director Areas ni ya kwamba nilipokutana na yeye nilimhoji na nikamwambia wasiwasi yangu. Haleluya. Na akaniambia hiyo wasiwasi usikuwe nayo kwa sababu mimi niko na uhakika hautafeel. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuja hapa, kuwa na uhakika, ninataka kukuhakikishia kama mhubiri wako siku ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hautahangaika. Maana watu walihangaika, tulihangaishwa. Haleluya. Tulinyang'anywa. Haleluya. Tukitafuta makao. Haleluya. Lakini nataka kukuambia katika kampuni hii ya Indigenous hakuna kuhangaika. Pigia Bwana wetu Yesu makofi mazuri. Haleluya. Hiyo hata ikufikia ya chief. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa imekaribia ya Mungu. Haijafika ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi wala shida. Wacha nisome neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo 12. Genesis chapter number 12, na nitaanza mstari wake. Wacha nianze wa kwanza, lakini umuhimu yangu ni mstari wa 4, wa 5 na wa 6. Biblia inasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Verse 2, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami, verse 3, nami nitakubariki watakao wakubarikiao, naye akulaaniaye jamaa zote za dunia watabarikiwa. Verse 4. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru 75 alipotoka Harani. Verse 5. Abrahamu akachukua Sara mkewe na Lutu mwanawe wa nduguye na vitu vyote, vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliopata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi Kanani, nayo wakaingia katika nchi ya Kanani. Verse 6. Naye Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu mpaka Mwaro, Baka, excuse me. Akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu mpaka mwaroni wa Mori. Na Wakanani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Verse 7. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako utawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Jina la Bwana lisifiwe. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba huyu ni mtu wa Mungu, ama tunamuita baba wetu wa imani aliyekuwa anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu, Bwana akamtokezea siku moja akamwambia ya kwamba Ibrahimu, toka ndani ya watu wenyu. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia ya kwamba toka ndani ya watu wenyu ili niweze nikakubariki. Na ukatoka utoke uende katika nchi nitakaye kuonyesha mimi nikiwa Mungu. Ibrahimu, Biblia inasema ya kwamba akasikia sauti ya Mungu na akaitii. Alipoitii akaondoka katika nchi ya baba zao na katika nchi ya watu wao. Na alipoondoka, Biblia inasema ya kwamba akaenda katika nchi iliyoitwa nchi ya Kanani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpo? Na Biblia inasema ya kwamba alipofika huko, Bwana akampa ile nchi. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, nchi hii ama shamba hili ndilo utakaoligawia watu wenyu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo yanatusumbua. Haleluya. Kwa nini Ibrahimu aliambiwa toke katika nchi yao? Kwa sababu nchi ya mababa zao, Biblia inasema ya kwamba hiyo ilikuwa ni nchi ya mababa zao. Nchi ya baba zenyu ni mahali ambapo baba yako aliponunua na akakugawia ukae mahali pale. Na urithi ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna hatari kubwa katika kukaa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwani hao watu hawajaokoka? Niwahubirie kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina nisikie upo. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu alipotoka akaenda mpaka nchi aliyoambiwa na Mungu, na alipofika pale, alipokanyanga ile nchi, Bwana akamwambia ya kwamba nimekupea nchi hii ikuwe yako. Bwana Yesu asifiwe. Simuguze mwenzako, mwambie hapa nimejinyakulia. Haleluya. Aikorega tĩri na tĩri. Ha? Hii mchanga ya Bogoine si kama ya Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Hii mchanga ya Bogoine si kama ya Nakuru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ama ya kwenyu Murang'a. Ama ya kwenyu Githika. Bwana Yesu asifiwe. Mchanga ni mchanga na una baraka zake na una urithi wake. Bwana Yesu asifiwe. Toka ndani ya watu wetu. Bwana asifiwe. Tuachane na watu wetu, tuachane na vitu za watu wetu, tuje tujitafutie zetu. Na mahali tutakapo kanyanga, no matter, haijalishi wewe uko namna gani, kiwango chako si pesa, si kuwa na pesa utafanya ubarikiwe. Hao wako na pesa na bado wanakatakatana huko manyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini nilijua jambo moja, ukizoea akili zako zikikaa hapo, utakuisha, utakufa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ninaamini ya kwamba hapa tumekanyanga ni petu. Praise the name of the Lord. No matter vile Bwana atakavyotenda, lakini ukiamua hatua ya imani, uchukue hatua ya imani siku ya leo, hakika ninajua hapa tutakuja kukutana katika jina la Yesu Kristo. Tusimame na miguu zetu katika jina la Yesu tunapoomba. Jarageni kajira Kĩkaga nĩguo nyone igũrũ rĩa maũndũ wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte na nĩkĩo ngoro yakwa nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ĩ waũnirie ngoro yakwa na gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ mothe we wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ĩrĩu ngũthengereire. Oh Jesus. Nĩmenyete ũrĩa wĩkaga arata aku ũmaithũragĩria hitho makũmenye njiaro ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Kama unajua ni mkũrũĩrĩri, inua mkono wako juu katika jina la Yesu Kristo, na hitaji lako Bwana ataliona katika jina la Yesu Kristo. Tunapoomba katika jina la Yesu Kristo. Mtakatifu Mungu Baba mwenye enzi na utukufu na heshima, tunakuinua, tunalibariki jina lako na tunasema ni asanti kwa sababu ya Bwana kutupa neno lako. Wewe ndio ulinena na Ibrahimu ukamwambia toke ndani ya watu wao na utaenda kumbariki na kumuinua. Bwana, na hakika alipofika ulimbariki ukamuinua. Hakuwa na watoto ukampa watoto, hakuwa na mali ukampa mali, hakuwa na makao ukampa makao. Jehova Mungu, nasi tumekuja hapa Bwana, tumeamua kutoka ndani ya watu wetu tuje mahali hapa Jehova Mungu, na unasema mahali tutakapokanyanga na miguu zetu ni petu Jehova. Tumekanyanga mahali hapa siku ya leo Jehova, katika imani ya kwamba Jehova tunahitaji ya makao. Jehova ukatupa kwa utukufu wa jina lako Baba. Ni asante kwa sababu ya watu hawa wameinua mikono yao Bwana, wanahitaji fedha ya makao Jehova, wafungulie milango, wabariki Baba yangu, wainue Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, mahali hapa tumekanyanga Jehova, Bwana tumebatekua katika imani ya kwamba unaenda kuinua watu wako kupitia mchanga huu.
Katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa Jehova. Tunakubariki kwa mtumishi wako. Asante kwa sababu ya director, asante kwa sababu ya indigenous. Bwana wa majeshi, kwa kuja na kutuinua kwa utukufu wa jina lako Baba. Twaomba ukawabariki, twaomba ukawahifadhi, twaomba ukawainua, twaomba ukawapanua, twaomba Jehova wakaendelea kuwa msaada kwa watu wengi. Hakika siku zote Bwana, roho za watu ambao watakaowasaidia wataishi kuwabarikisha, wataishi kuwainua mbele zako Jehova. Wale watakaonunua shamba hii Bwana wataishi kukumbuka ya kwamba kuna watu waliokuwa wakiitwa indigenous ambao walifanya nipate makao. Wataliinua jina lako na watakubariki Jehova. Sante Mfalme, naomba Bwana wa majeshi, Bwana ukatubariki tunapotoka hapa Jehova. Bwana ukaenda ukafungua milango na tukapata makao mahali hapa. Bwana, sitaki kujua mahali ambapo utabariki watu hawa, lakini utawafungulia milango katika njia tofauti kwa utukufu wa jina lako. Nimekuona ukitenda, nimekuita una umetenda, nimeona Bwana ukiinua, nimeona ukibariki kama vile ulimbariki Ibrahimu. Jehova Mungu akakuita Jehova Jire, Bwana ambaye unayogawa. Bwana, wakati alipokuwa akikutolea dhabihu ukamtoaria, Bwana akakuita Jehova Jire, maana wako wewe ni Mungu ambaye unayetutoaria. Watoaria watu hawa kwa utukufu wa jina lako. Bwana ni asanti. Pokea sifa zote, pokea utukufu katika jina la Yesu Kristo Baba wetu tumeomba na hata kuamini. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Welcome. MC kwani alitoroka?
Niko hapa baba. Ha. Makofi ya Stephen Karanja. You may be seated. Acha mimi pia ni feel kama pastor. Nimetosha kuwa pastor. Najua safari ni moja, safari ni ya mbinguni tu. Mama ngiri. Si ndio? Na watoto waishi vizuri, wakuwe na nyumba mzuri, si ndio? Eh. Iko wapi? Hena dogo igwa hali wakisengenya kaka drone. Wapi hiyo drone? Iko wapi? Peperusha juu kidogo. Niwapatie story nilikuwa nasikia pale. Wale wanaulizana
leo ganga ngatege kanini ngakuwa ngando igana.
Peperusha, iko wapi? Iko juu. Iko juu. Gaka tika tege, aka sika ndege, aka kanaitwa drone, gaka nega kamera ya iguru, kamera ya juu. Sawa sawa.
Hala manona ni leo gaka no kaigana na mwana wako miaka 2.
Ile ndio ile pale, if you can see. Hizi ndio nasikia zinatumikana na wanajeshi huko wakienda kusurvey mahali, wanaituma many kilometers, wanaenda wanaangalia maadui alafu wanarusha bomb. But hii ni for good purpose, hii ni ya kamera. So hederia video ino kauma rei, mtakuwa mnajiona mkiwa juu, unajiona ukiwa mdogo. Iko wapi? Leta hapa karibu. Ndio hii hapa. Leta karibu. Nitakuwa nimesaidia mtu. Sasa haka si kandege. Haka hizi toshea hata wallet. Sasa haka ni ka drone. Sasa hii ni kamera iko hapa mbele na inaniona. So nikiwevi hivi ananionea pale kwa kamera. Nipigie makofi nimekuchanua. Haya, sawa, asante. Alright, asante sana Pastor Stephen Karanja for the good word. Alikuwa anaongelea kuhusu mashamba na ikanikumbusha, I can remember my late grandfather. Kwetu by the way ni mbali sana. Kwetu ni Mpeketoni. Nani ashaisikia Mpeketoni? Kareke. Kwetu ni mahali kuna, hamjaisikia Mpeketoni? Nani ashaisikia mahali kunaitwa Mpeketoni? Ehe, huko mahali kulikuwa na hizo vita na hizo vita zililetwa. Let me give you a small story. Sawa sawa. 1 minute kabla introduce Mr. Karanja. Kitambo Mpeketoni, the word Mpeketoni ilitoka kwa mti inaitwa mpeketo. Hehe, di Waswahili walikuwa wanalalamika wakati wa hayati Mzee Kenyatta, if you remember, walikuwa wanasema wewe Mzee Kenyatta, unajua Waswahili venye wanaongeaga, hujatupatia mashamba. Akasema munataka mashamba, nitawapea. So wakapelekwa a distance from Mombasa to Mpeketoni, mahali nimezaliwa, it's around 6 hours, 7 hours. Coastal region is very big actually.
You agree? Yeah. So from Mombasa to Mpeketoni mahali nilizaliwa is around 6 hours, 7 hours. Na kitambo barabara zilikuwa zimeharibika. Alafu huko ilikuwa ni msitu kubwa. Msitu fulani inaitwa Mboni Forest, if I'm not wrong. So wakapelekwa pale na menya Waswahili, with all due respect, Waswahili wako matiũĩ kũrĩma tiguo. Ndio makera hayati Mzee Kenyatta, watuleta huku kwa msitu, kulikuwa msitu hakuna hata nyumba. Akawaambia fyeka kidogo, weka kanyumba, utafyeka baadaye. Akawaambia hivyo. Hey, Waswahili wakalalamika sana. That is my story from my grandfather. Wakalalamika sema tunataka matinga. Akamwambia munataka matinga tinga. Akawapandisha kwa lori, akawarudisha mpaka Mombasa. Akaleta Njuguna, Karanja, grandfather yangu alikuwa kijana, tinga tinga zikaingia, zikafyeka. So tinga tinga, my grandfather sasa kina Njoroge, wakati unafyeka hapa, unaweka kanyumba kamarara, unajua marara, makuti kidogo, unafyeka hapo, unapanda tu mahindi, and that's how Mpeketoni iligrow. So wakati mulisikia kulikuwa na ile vita, watu waliuliwa around 100 na that was the problem. So Waswahili wamekuja, hey, the place has really developed. What is happening? So we need our land back. So that's why kulikuwa na hizo shida. So if you see this, don't ignore. Already 40% imeenda. I will grab my own. Kwa sababu nimeona bei hapa zikanifurahisha. Kuna 200,000 in cash, installment ni 250, si ndio? Phase 2 kuna 150 installment unalipa 180. So kwa hivyo jinyakulie kutoka hapa. Usikubali kukua tinga tinga, sawa sawa? Sawa sawa. I would like to introduce, sijui tukule mziki kidogo. Unajua mimi sitaki tu, si tumekuja kufurahia. Geukia mwenzako mwambie tumekuja kufurahia. Na tumekuja kujinyakulia kashamba. Haha ngere muthungu wa ngeo eka ici ciothe tondu wa this view. Can you feel the view? Can you feel the fresh air? Correct. Nipatie kawimbo kamoja. Ategeithia mundu. Ah ah. Mm-mm. Mm-mm. Ah, ah. Siwataki. Ategeithia mundu. Wako sawa, twende. Dakika moja tu, amuka kidogo kidogo tu. Majirani wako wapi? Hata hukuamsha mtu, dakika moja. Hey. Tafuta partner. Karanja, tafuta partner. No, wachana na huyo. Tafuta partner. Wapi partner wako? Hey, hey. Makofi kidogo. Makofi kidogo. Ombeni mwendete, wewe na iguru. Asante sana. Thank you, Mr. DJ. So, I would like to invite Mr. Karanja. Ketini chini. Tutakuwa tunaenda hivyo hivyo. Hatutaboeka. I promise you. All right. I would like to invite Mr. Karanja, Joseph Karanja, so that atamu invite Mr. MD afanye introduction ya members wa Engineers. Ndio, karibu.
Mpigieni makofi hata yeye. Ama unajua ni kazi gumu kusimama hapa na kusema hivyo. Eh? Kuna wengine wetu tunaweza kuita nini? Muongezeni makofi pia. Alafu pia tuongeze mchungaji makofi. Unajua ametupatia neno mzuri sana ambayo ya kumiliki. Sijui kama tu umeisikia venye nimeisikia, lakini Mungu akubariki na akuongezee maneno mengi kabisa. Kwa wakati huu tunaendelea vizuri kwa sababu hatukuwa tunataka tukae hapa sana, but still kuna wenzetu ambao tunataka wakuwe part of us, lakini wako mbali kidogo juu walikuwa wametoka Nairobi, but still watatujoin tukiendelea. Natumai hatukuwa tumekuja tumekula, kwa sababu ile chakula tuko nayo hapa hata kubeba haitoshi. Tutakula na tubebe pia. So in a few times, wakati tu kidogo tutaweza kuwa na hiyo nafasi ya kuweza kukula. Ndio after that tutafanya ile kazi ambayo ilikuwa imetuleta hapa ya kuingia hapa na kila mtu ajichagulie mahali kwake. But before that nataka nimuite mkubwa wangu ambaye ni Madam Florence akuje. Simkaribishe na makofi tafadhali. Ongeza, ongeza hiyo makofi kidogo. Thank you, thank you, thank you. Asante, asante sana.
Praise God. Tumsifu Yesu Kristo. Umefurahia kuja hapa kama mimi? Okay, kuna this project tunaita Subukia Baraka Gardens. Na wenye tumekuja nao, I think tumeona baraka zimekuwa zimetutangulia, si ndio? So for now nitaita team yangu Hapo pengine tutafanya presentation baadaye. Nitaita engineers. Timu yangu akina Martin, mnijoin hapa kidogo. DJ unaweza wekea kangoma waingie watuonyeshe
Kabisa, najua ni wachangamufu, hawezi kuja hivi. Wapi hiyo timu?
Karanja ni wa kwanza. Karanja.
Karanja ndio wa kwanza. Karanja, rudi tu nyuma. Huwezi kuja hivi, ni kama najua wewe ni mdosi lakini hebu patia Karanja kitu. Wakuje wote wafuatane hapa. Where's the team? Kila mtu nyuma ya Karanja, nyuma ya Karanja. Nyuma ya Karanja. Na msmile kidogo. Karanja. Muiguagatia kuma mwagura kamugunda. Hey. Makofi yao. The beautiful team. The team behind this success. Yeah. Karanja tuoneshe. Twende chini. Kanyaga. Hey, hey. Mogijoyo. Aduri. Florence, nimekuachia ndio hao.
Aji-introduce ile department umeshikilia na yes.
Hey.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Joyce Ngobia, niko pande ya disco.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Miriam, mimi ni marketer.
Warudie tena kutoka Joyce hawasikiki.
Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Joyce Ngobia, Discipline Master.
Praise God. Mimi naitwa Miriam, mimi ni marketer.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Prudence Kamau, mimi ni marketer. Karibuni.
Yeah.
Habari zenu. Mimi naitwa Dennis Muremi, mimi ni marketer hapa Engineers.
God is good. Kwa majina naitwa Michael Mugwero. Mimi ni surveyor wa kampuni. Hii kazi mnaona ni kazi yangu, mimi nimefanya. Asante.
Hamjambo. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Finehas Mutahi, nimeokoka. Mimi ni marketer. Barikiweni.
Habari yenu. Jina langu ni Martin Mwangi. I'm a marketer. Thank you.
Habari yenu. Mimi ni Benson Ngobia, marketer.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sylvia Mwangi, I'm the office administrator. Ukikuja Engineers pale CK Patel, I'm the first person you are going to meet. Karibuni sana.
Haya, pia nisalimieni hivyo tena. Mimi naitwa Joseph Karanja, I'm the head of sales.
Haya, asanteni sana. So that is the engineers team. Zile simu tumewapigia na pole kwa wenye tumepigia sana. Kuna mmoja nilipigia jana akaniambia, nyinyi mmekuwa, alisema jiga. But unfortunately I think ako huku. Tuliwasumbua for that confirmation. Ni venye hatutaki ubaki nyuma. Wenye tulikuwa nao Gilgil, they are witnesses. We have some of them here, walienda na title zao. Sisi ni kusema na kutenda. Hii si ile unasikianga ati title inakuja after 1 year. Kama hizi za hapa Januari tutakuwa na nyinyi hapa tukiwapatia title zenu. So usitoke hapa kama hujajinyakulia. This team is here to serve you. Ukitaka kuuliza swali ukiwa hapa, ukitaka kulipa, wako hapa na they are at your service. So asanteni sana. So I think from there I'll give back the mic, but there's one of us ako kwa njia. Ako na team anakuja, anakuwa branch manager Gilgil, ako na team yake anaitwa Simon Mokoi. So wakikuja atawaongelesha baadaye. So from here I think I'll give back to MC au to Karanja. Tuendelee hapo pengine. Asanteni.
Mpigieni makofi, mpigieni makofi tena. Thank you, thank you. Asanteni sana. Mpigieni makofi mzuri. Asanti, asanti, asanti. Yo venye tuko, venye tulikuwa hivyo, hivyo ndivyo tunafanyanga kazi. Tunafanyanga kazi as a family, na pia customer wetu tunawachukuanga kama familia pia. Some of you wamekuwa very close to us. In fact, tukikuja hivyo, kuna mmoja wa customer wetu alituambia, mimi nataka kazi katika hiyo kampuni yenyu. Lakini ile kazi nataka ni ya kuwaombea nyinyi. Tutakuwa hadi kwa timu yetu pia Mwenyezi Mungu ametubariki sababu tunataka kupeleka mchungaji mmoja Bible school aende asomee. So Pastor Steven utatuguide hapo the right steps. So tunapenda Mungu sana na thank you very much kwa sababu ya kusikia mwito wetu na kukuja. The very important thing ni ya kwamba leo hatukuwa na mambo mengi ya kufanya, ni kukuja. We officially open this land for sale. Lakini hata before today hii shamba imekuwa ikienda, let me say beleni ilikuwa 25%, saizi ni over 45%, 60% ndio inabaki sasa yako na yako na yako na yako na yako. Usitoke hapa bila. In fact, this land, kama umewahi kuwa ukitaka shamba mahali, iko na kila kitu ambayo unaweza hitaji kutaka kwa shamba. Hospitali ndio hiyo, shule ndio hiyo, stima ndio hiyo, maji ndio hiyo, neighbors ndio hao. Unataka nini ingine? Polisi ndio ile pale. Unasema duru wameruka. Eh? Everything that you need in a run iko hapa. So msikie mkiwa mahali ambapo panafaa. In few time after tume have lunch, tutakuwa na wakati wa ku officially open the land. But before that, I will ask MC ututafutie pamoja na DJ, mtutafutie wimbo mzuri kabisa hapo ambayo inamtukuza Mwenyezi Mungu, because I want to hand over to Madam Florence so that atuweze kudedicate this land. Tushike hii mchanga na ile kitu ambayo umeshika kwa mkono yako isiwahi fanya nini, isiwahi toka, so that Mwenyezi Mungu akuwe pamoja na sisi when everything that we are going to do. Mwenyezi Mungu akuwe pamoja na sisi, the favor of the Lord ikuwe pamoja na sisi, na hata ukiweza kupata mahali hapa, Mwenyezi Mungu aweze kukubarikia mahali hapa. So karibu sana Florence, so that uweze kumkaribisha mchungaji pia, na after that tutaweza kuwa tumefanya nini. So before I think MC ataweza kutuguide, tupatie a good song as Florence atakuwa.
Ningependa basi pia pastor akuje, si ndio?
Nitaita pastor, nitaita timu yangu, nitaita our director na Sylvia. Kuna kabox kako hapa, hiyo si zawadi, ni mchanga ya hapa. So we'll dedicate this land, me, my team and our senior, na nitaomba mchungaji akuwe pamoja nasi atufanyie hiyo dedication. Karibu sana Pastor Mr. Elias, karibu sana, si tuwakaribishe.
Patie ngoma ya praise maybe and worship so that
Then kuna tafadhali. Then nitaomba kama kuna mchungaji amekaa, I think tulisahau, ako pamoja na sisi, unaweza tujoin na baadaye unaweza tujoin kwa hii hema tafadhali. So, timu yangu mtakuwa nyuma yangu hapa.
Kindly ningeomba tu we have maybe one line so that kila mtu anaweza ona. Kindly so we can, mchungaji, tunaweza enda hivi so that everyone can see.
PMC.
Na igũrũ itu Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio no ũmwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra Jabu kĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio no ũmwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra rĩrĩa wanyonire.
Haya. Ningependa shikilia kidogo DJ. Ningependa niite mama mmoja mwenye ako so deep into spirit, mwenye anaweza tuongoza na wimbo moja tuingie deep kwa neno la Mungu. Mama mmoja tu, wimbo yote tu tafadhali. Najua yuko. East side ama east side, wimbo yote. Thank you. Mpigieni makofi. Nyimbo za kumtukuza Mungu. Nataka tuingie deep into the spirit, ndio? Karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tutayarishe tunapoenda kuabudu Mungu. Hosana, Hosana, tumwimbie Hosana, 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 Haleluya, Hosana, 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 tumwimbie Hosana, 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 Haleluya, Hosana. Wamwendea Yesu kwa kusafishwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo yake, kwa kusurubiwa mavazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi muno, zimeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu, haleluya, itutakasayo ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe muno, zimeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapokuja bwana harusi, uwe tayari kwa damu ya kondoo yake, kwa kusurubiwa mavazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ningeomba tu mukaribie kidogo tu hivi ndio wachungaji hawa waweze aweze kuomba kwa sababu ya mchanga huu ambao tumeshika na mikono yetu. Pia kuomba kwa sababu ya kibali juu ya watu hawa indigenous. Bwana aendelee kuwapa kibali na aendelee kuwapa moyo huo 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 ambao ni wa kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. In fact, katika indigenous hakuna shamba ya bei ya watu wa juu, ni ya watu wa chini. Haleluya. Wale ambao wanahitaji kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kampuni nyingi zimetafuta mashamba ya mamilioni ya mapesa. Sasa watu wa chini wamekuwa wakikosa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini indigenous, na sijui kama wanajua hivyo, Lakini mimi nimeona hivyo ya kwamba wamekuja kwa sababu ya mtu ambaye tunaitaga wa chini. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye hana pesa mingi. Haleluya. Si ati ni pesa hatuna, lakini hatuna mingi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amewaleta kwa sababu ya watu ambao hawana pesa mingi. Bwana Yesu asifiwe. Ili waweze kuwa na makao. Bwana Yesu asifiwe. Na hili mission ya Mungu iweze kukamilika juu ya maisha yetu. Praise the name of the Lord. So I would like to welcome Pastor Sospita ili aweze kuomba. Ndio nimempatia hii mchanga kwa sababu ana mafuta ambao atakaiweka, akiweka pia atawapea. Bwana Yesu asifiwe. Atajua vile atakavyofanya, najua dhabihu vile inafanywa. Bwana atawabariki. Welcome, Pastor.
Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Tuna verse 22 ya kwamba a good man leaveth an inheritance to his children children. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba wewe kama mzazi kuacha tu sura peke yake haitoshi. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako usiache tu sura. Ambia jirani yako usiache tu sura. Unajua watu wengi tuna wazee wanawacha tu sura, lakini vitu kama hizi hawaachii watoto wao, lakini Biblia inasema ya kwamba tukaweze kuachia watoto wetu urithi, na hivyo ndivyo tuko hapa. Na pia kwa sababu hiyo we want to dedicate this land unto the Lord. Maana ya kudedicate the land ni kuichukua na kuipeana kwa Mungu sasa, ili kila maroho ambayo ilikuwa inatawala mahali hapa ikaweze kuwa chini ya miguu yetu na chini ya wale ambao watapata mahali hapa, ili hizo maroho zisiweze kuwafuata ama kuwadhuru kwa jambo lolote hile. Kwa hivyo nataka tukaweze kuamini pamoja na tukaweze kuomba, na naamini Mungu asikiaye maombi atasikia maombi yetu mchana wa leo. Tufunge macho yetu na tukaweze kuomba. Asante Mungu wetu kwa sababu ya dakika hii na masaa haya ambaye Mungu wangu tuko maeneo haya, sio kwa sababu nyingine, ni ili Bwana tukaweze kutimiza neno lako ya kwamba Bwana watoto wetu tukaweze kuachia urithi. Asante kwa sababu Mungu ya kila mmoja ambaye alisikia mwito huu na akaweza kuja mahali hapa. Ni ombi langu Mungu ya kwamba dakika hii, as we dedicate this land unto you, O God, kila maroho na kila nguvu ambazo Bwana zimekuwa zikitawala maeneo haya miaka 2000, miaka 1000, miaka 400, miaka 100, my Father, miaka 50, miaka 20 na hata miaka 2 na hata dakika hii Bwana, tunatangazia hizo maroho kuanzia sasa hazina nguvu, hazina uwezo katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuomba masaa haya ukaweze kutawala maeneo haya, kwa sababu kupitia mtumishi wako Yoshua ulimwambia ya kwamba mahali atakapokanyaga umempa mahali pale, my Father. Baba, sisi tumekanyagisha miguu yetu mahali hapa. Indigenous kama kampuni Mungu wetu imechukua maeneo haya na imekubali Bwana kufanya wengi wakaweze kupata maeneo haya ama land in a cheap way, in a good way, Jehovah King of Glory. This is our prayer, King of Glory. Yeyote atakayenunua mahali hapa Baba, tunambarikisha na tunabarikisha maeneo haya na hata this land unto your able hands, O God, tukitangaza ya kwamba mji huu umebarikiwa, maeneo haya yamebarikiwa. Baba, tunatangaza kama haikukuwa productive, tunatangaza sasa ikaweze kuwa productive katika jina la Yesu Kristo. Watu watakaonunua mahali hapa hawatateseka katika jina la Yesu Kristo, hawatafinyiliwa na maroho katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza uhai katika mji huu, tunatangaza mji huu kwa damu ya Yesu, tukitangaza ya kwamba my Father, ukaweze kuchukua ushukani, ukaweze kuibariki sasa kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na kwa jina La Roho Mtakatifu. Asante Bwana kwa sababu umetenda. Mahali ulipotushangilia Bwana, katika jina la Yesu Kristo, piga makofi yako tukisema ya kwamba maeneo haya yamebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mchanga maeneo haya imebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Hakutakuwa na mapooza, hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na vita, hakutakuwa na jambo lolote kibaya itakayofanyika mahali hapa. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Sema tu amen.
Amen.
Amen. Amen. Yes, Lord. Tukiwa tumesimama hivyo katika jina la Yesu Kristo, huu mchanga umebarikiwa. Amen. Na randi hii imebarikiwa. Mwaga tu pahali ambapo upo, wewe ambao umeshika, mwaga tu mahali ambapo upo katika jina la Yesu Kristo. Imetendeka katika jina la Yesu Kristo. Alafu huu mchanga indigenous mtachukua, mtaenda nayo huko katikati. Sijui katikati ni wapi. Katikati ni wapi? Aha, Safindi anajua. Ya, Safindi anajua. Utaenda nayo tu katikati huko, mtaiweka. Kabla wacha kuanza kwanza. Utaenda tu nayo utaimwaga huko katikati katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ni dhabihu itakuwa ikiongea mahali hapa kote. Mpaka hawa watu wako hapa mambo yao yatabadilika kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. So nataka kuwabariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Watu wa indigenous, nataka kuwabariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Yes. Yes. Nataka kuwabariki katika jina la Yesu Kristo. Baba wangu na Mungu wangu katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Mungu wangu umetubariki. Umetubariki na mchanga Jehova Mungu. Na tumededicate shamba hii mikononi mwako. Bwana wa majeshi, maana tumekanyanga na tumeshika mchanga Jehova Mungu, na imetakazika kwa utukufu wa jina lako. Baraka zimeanza kufurika katika mahali hapa katika jina la Yesu. Mungu wangu, watu hawa wamesimama hapa na waombea kibali chako. Atakapokuwa akifungua mdomo wake kuuza shamba hii, kibali chako kikawa juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jehova Mungu, hakuna maswali ya kijinga, hakuna maswali ya wasiwasi. Jehova Mungu, wenye watakutana na wao wakiwaelezea, Jehova, watapata kibali mbele yao kwa utukufu wa jina lako. Mungu wangu, nao watakuja na kununua. Jehova Mungu, na watu hawa watapata baraka kwa manyumba zao, kwa familia zao, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme, asante Jehova, asante kwa sababu mahali hapa pameitwa baraka, kwa sababu ni pa baraka katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana hili jina lilitajwa kwa mzaha, lakini sasa tunaitaja kwa kumaanisha katika jina la Yesu Kristo. This is the place of blessings. Hapa ni mahali pa kuinuliwa, hapa ni pahali pa kupanuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakuinua, tunasema ni asante. Pokea sifa, pokea utukufu. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Amen.
Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Oh Baba,
Check.
So nataka msiende kwanza wenye tuko hapa. So this moment I'll give to my senior afungue officially for sale. Ndio wenye wako na pesa tuko hapa. So nitampea. Then Benson utatupea hiyo map.
Bwana asifiwe. Leo hamjasikia sauti yangu? Naweza simama hapa ili tuonane na hawa. Najua tutapata wakati mwingine wa kuinteract.
Kwa majina ni Elias. I have a lot to say. There are people wenye wamekuja na wamekuwa familia. Kuna watu wenye tumeenda safari na wao na tulianza mbali. Kuna watu wenye bado tuko na wao na wanalipa na hata hatujawallocate, wanasema tulipe tu tuendelee, tutafika tu. But hii yenye tumekuja juu ya this project. And I know God is in our midst. And we've been praying. Hii imekuwa ni safari. Wale wenye wa huku najua mmekuwa mkiona gari yangu almost every week. For the last like 3-4 months nimekuwa nikikuja hapa. We've done our due diligence. Tumekuja, nimeenda mpaka huko plot 10 kwa kuja na ile gari. I think we've done all what we ought to have done so that now hiyo ingine tunaachia Mungu. Na najua God will work through you. God will work through you and niko sure we'll have a great progress. I hope mmeona vile we've done in this project. Not like the other project that we've done. There's a way. Hii project has 3 phases. Ukienda Gilgil, zile project tulikuwa nayo, phase 1 iko next to phase 2. But different blocks. But this one is a block of 20 acres. Tumewape plots za phase 3. Let me start with phase 3, ile ni ya 130,000. Kuna phase 2. I'm talking just about cash. Kuna phase 2 ya 150 na kuna phase 3 ya 200. There's a phase 1 that is. There's a reason as to why tumeanza na hizi shamba. Sidhani kuna mahali utapata plot ya 130 title inclusive. It's a journey that I want us to walk together. Na tukianza safari hatuanzi na wenye wako pale juu. Tunaanza na chenye tunaweza kufanya. When I was coming with my team, we were saying that we are starting with whatever we have. And that's the policy. Tunaanza na chenye tuko nacho. Chenye umebeba kwa mfuko, tunaanza na hicho. So we were in Gilgil and there were so many questions. Huku mnatuzia hakuna maji. Huku mnatuzia hakuna stima. Stima zilikuwa mahali kwa primary. Huku mnatuzia those facilities zitakuja huko. But tukaona sasa kwa wale wenye wanakosa huko for now, acha tuwalete hapa so that we also start the journey with them. Tusiende tukipoteza wengine. Na naamini Mungu hii safari tutaienda pamoja. So we have the 3 phases. This is a 3 in 1. Phase 1, phase 2, phase 3. About phase 4 and phase 5 tunaamini Mungu zinakuja. Na zitakuwa tukiissue title deeds za hapa. Hatutaziishia hapa, tutaenda mahali. Na najua iko Mungu wako. I believe kuna phase 4 na phase 5. Na kuna sababu bado we have Sunrise Baraka Gardens, which is in Njoro, and we have now Subukia Baraka Gardens, phase 1, 2 and 3. Tunaamini kuna baraka kwa hicho chenye tunafanya. Najua Mungu anatupeleka mbali. Before nimalize, when I get my time now, I will come and tell you the vision that we have in our calendar for next year. Because we have a vision, there's something I want us, all of us, tutafanya next year December, which is exactly a year from today. So we'll talk about that when that comes. Kwa sasa ni hapa peke yake, si ndio? So I'll just officially open the name for sale. We can clap our hands.
Hey. Wapi makofi? Situshukuru kidogo. Kila mtu amuke. Hey. Hey. Ha. Hii timu iko wapi? Shikilia. Sasa kila mtu atoke kwa tent. Piga tena ya mwisho. Tena ya mwisho.
Mbona hili iko nguvu kuliko hii? Hii ni indigenous. Hii ya nguvu. Sasa kila mtu atoke ndio tuende kabisa, nitawaonyesha venye tutaenda. Tutaanza na kina shosho, si ndio? Tafadhali kama mtu ni mzee kukuliko muache aende. Naona pale kuna shosho, tafadhali muache aende achukue chakula. Lakini tafadhali tutoke hivi kwa tent tukule wimbo moja, alafu nitawa direct pale. Alright?
This is DJ 2B. This is DJ 2B.
Haya, twende kama kidogo. Hii ndio inatuongoza. Nyinyi ndio mko mbele, sawa? Nyinyi ndio mnatuongoza. Twende sasa. Hey, hey, hey. Ha. Ha. Hey, hey. Kila mtu wa join train. Chukua pesa yako kuja naye. I need one line. Mogidi moja tu. Mogidi moja ndefu. Hey. Tusonge, tusonge, tusonge. Hey, hey. Nipe nyingine DJ. DJ. Ha, ha, ha. Hey. Ha. Sasa. Nipe makofi ya juu, makofi ya juu. Yote yako sifu. Hey. Ase. Officially open. Subukia Baraka Gardens. Phase 1, 2 and 3. Haya. Si kila mtu aende chini. Twende chini, twende chini, twende chini. Simama mahali. Zunguka, zunguka. Wapi kelele? Twende sasa. DJ. So, si twende. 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 1, 2. Asanteni sana. Haya, geukia rafiki yako. Geukia mwenye ako nyuma yako. Mwenye ako nyuma yako, kila mtu wawili wawili. Wawili wawili, shika mkono yake. Wawili wawili. Wawili wawili. Mzungushe kidogo. Mzungushe kidogo. Mzungushe kidogo. Mshike namna hii. Twende. Twende, twende. Twende. Nini? DJ. Kuna watu wamepatana wawili wawili. Huyu ni mwanaume, ni mwanaume. Sema kimeumana. Sasa iko tu sawa, si ni rafiki? Haya, twende. DJ, nataka unipatie ngoma kama tatu tu, alafu niwaambie what is next. Sawa, iko sawa? Twende sasa. Kila mtu ruka ruka juu kidogo. Juu, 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 juu. Ruka kidogo. Chini ya sede. Hey, hey. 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 Wakale wako wapi? Wakale, twende mbio, twende mbio, twende mbio, twende mbio, twende mbio. Twende mbio. Mbio. Rudi nyuma kidogo. Nyuma. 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 Twende mbele. Hey. Hey. Mabega ya Haleluya. Mabega, mabega, mabega. Pasa mabega. Pasa mabega sioni. Twende chini. Heish. Aho. Aho. Twende mabega mpaka chini. Simama mahali huko. Mabega. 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 Hii mabega isongi. Aho. Twende mbele. Wapi kelele genius wewe? Heish. Ipo nyingine. Ipo. Heish. DJ. Ate. Makofi ya juu kidogo. Makofi ya juu. Tuimbe. Nisiwe.
Jehova, Jehova. Karanja, nipe ka dance. Weka maringo kidogo, mami. Maringo kidogo tu. Kwani iko nini? Si tumenunua land. Kanyaga kama mdosi anamiliki land. Kanyaga. Kanyaga. Wakamba wameenda kulala. Twende kamguu kamoja. DJ 1 2 3. Nyinyi mko njaa, mnafanya mguu hivi. Wakamba wanapepetaga hivi. So I'd like to introduce Mr. Karanja to give us the way forward. Baada ya chakula we can. Wapi makofi ya Karanja? He's a good guy. Thank you for keeping me company here.
Haya, makofi, makofi, makofi mazuri.
Haya, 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 haya. Tunaendelea vizuri, tunaendelea vizuri na natumai tutaweza kubarikiwa. At least the MD ameweza kutufungulia shamba officially tuiuze. So hata wenye walikuwa wamenunua hapo mbeleni, now you can earn another plot kwa sababu officially it's open. Na kwa sababu amepeana general presentation, nataka niite Madam Florence akuje atuambie in detail presentation ya shamba. Ndio kama umeketi hapo, ulikuwa umekuja kuona shamba imekupendeza, aweze kukueleza jinsi ambavyo utaweza kufanya. Tuko hapa, tuende tukuonyeshe shamba yako iko wapi, tukukanyangie bacon, uone venye inatoshana. Ikishakufurahisha, atakueleza jinsi ambavyo utakuja hapa. Akikuja hapa pia atatueleza, kwa sababu huenda ikawa, najua wengi wenu walikuwa wamebeba cash, pesa yote, lakini pia let me say like 10% ambayo hawakuwa na pesa yote kwa jumla. So atakuja atawaeleza jinsi kama haukuwa na pesa yote kwa jumla, jinsi ambavyo unaweza kuwa ukilipa. Ndio ya mwisho kabisa utoke na baraka mahali hapa, utoke na shamba mahali hapa. I believe nyinyi wote haukutoka all the way kwenye ulitoka ukuje tu kutazama alafu uende nyumbani. Hapana, tumekuja tazame, you see the land and you commit yourself, na natumai tutaweza kubarikiwa. So tumpigie Florence makofi anapokuja atueleze in detail, then after that atamkaribisha ambaye ataombea chakula, tutakula, then after that tutawaeleza after food venye tutaweza kufanya. Karibu.
Habari zenu tena. So mi nitakuwa brief kidogo. I have a brief story. Sijakaa sana Nakuru. But ile wakati nilikuja Nakuru, kuna wakati nikipitia tu social media nikaona hoteli iko unaingia Elementaita unaenda na huko inaitwa Lemon Valley. So nikasema siku moja nitaenda. There was a certain Monday tulikuwa holiday. Nikasema acha niende. Nikaenda nikaingia hapa Elementaita, inakuwa imeonyeshwa inaenda Serena. In fact hata hiyo hoteli haina poster hapo. So nikaenda. It's a distance like venye tumeingia hapa. Ila wakati nifika kwa hiyo hoteli ilikuwa kama hapa unaona moshi kwa hizi milima. Then na rooms zao zilikuwa sasa kule juu ya milima. So mwenye tulikuwa na yeye nikamuuliza, sasa sisi tunauzanga hii shamba flat. Hawa ni watu waliuza milima. So that tells you mahali kama hapa Mungu akakuonekania na akubariki na atakufanyia hivyo. Ukuja tu uweke hoteli. Naonanga kampuni inaitwa Bonfire, anakulipisha siku tatu almost 100,000. Na ni hizi tu milima unaona hapa. Hizi sisi usichuliwe. Poleni sana hao wamemwagiliwa na maji ya tent. So this place, when we came here tulipata watu wanaitwa Laikipia University. Ile iko pale Nakuru kwa hayo mahali panaitwa Laikipia, ukienda ni kama Baruku. Ilifungwa. Kuna shamba wamenunua pale chini. What they were telling us, the university might be here either in a year or 2 years to come. Right now, kuna nyumba naona hapa rentals. And when I came here tuliingia, tukapata nyumba ziko na watu, and in fact they are charging 1,500 per month na ni single room. So that tells you, ndio maana hapa kuna ploti za commercial zenye tunauza 250 And 200 cash. Nyumba ukiweka hapa and the university to be here. Na hapa si wapigi PR. Hizo nyumba you can convert them into hostels. There's one thing I learned about hostel. I have an aunt. Analipishanga, halipishangi rent, analipishanga kitanda 3,000. So nyumba yake moja single inakuwa na vitanda mbili ama tatu. So that house is 9,000. Hata akikuwa na nyumba 10, ako na 90,000 per month. So that tells you hii shamba utanunua tu uweke. Ukipata 50K yako, ekelea mawe, within a very short time utakuwa umemaliza hizi nyumba. Tuko na hospitali hapa inaitwa Mbongoine Hospital. Hiyo hospitali yao madaktari hawajazaliwa huku. Most of them they come and it's a big hospital, see this dispensary. Tuko na walimu hapa wenye wako na sisi, I think tuko, there is a headmaster who is with us. Unatoleangwa mbali unaletwa. So hao bado ni tenants. Another thing, hii shamba unaweza lima. Unaona hata mvua saa hii ishaanza. So tumeona mahindi na huku tukikuja, in fact all the way from maili 10. Mi nakujanga naona tu mahindi all the way mpaka hapa. So this land is very productive for commercial use. Isi ile sasa unanunuanga tunakwambia speculate. Unaweza nunua na ianze kukuletea returns as soon as possible. Another thing for wale watanunua bado 150. Wako tu hapa katikati ya wako mbali. Still you can do the same thing. 130 hakuna mtu tunafungilia nje. So I'll ask you, kwa wale walikuwa wametayarisha kufanya payment na wale walikuwa wamechagua ploti kabla tufike, usiende nyumbani kama una ploti yako. These marketers will guide you. You'll come where I am. You can make your payment. We have every document that you require with us. Na sisi hatusemangi title ni hii. Tunapeananga title 21 days. Sasa juu ya Christmas, tutapeana hizi title around January 20th kuenda hivyo mpaka end month. Wale tumekuwa na wao, they are witnesses. Mali tunakuambia tutakupea title. That is what we do. Kuna wenye tuko na wao huku wako na hizo title deeds. Kuna mwenye ako huku na nimebeba title yake, hakumanage kukuja hiyo wakati. So huyo hata nikimuitia title yake, mtaona that she's a witness of what we do. Kwa hivyo usijifungie na hayo. About maji, maji ndio hii. Hii si solar, hii ni maji iko hapa. Iko on this side na in fact our boundary, hiyo maji tu iko hapo. Shule iko hapa, police post iko hapa, so security is very okay. Then we have stima. Hapa kuna wakati nilikuja usiku, hizi mataa zinawaka. In fact unaona shamba kabisa. Sijui kama tutakuwa na site visit ya usiku, watu wakujange, inaonekana vizuri. So stima iko, maji iko, everything that you require is here. Hii ni mahali unaweza fanya immediate settlement. Ni mahali unaweza nunua. Maisha ya Nairobi kama imekuwa ngumu ama watoto wamekuwa wengi, hapa unaweza kuja na ujenge na uanze kuishi. Hakuna facility, hakuna mahali hapa. So feel welcome and nawakaribisha. From here, those who will want to make payment, tuko na map hiyo umeona kubwa. So wenye utakuwa nao kwa shamba watakuguide. Hakuna ploti tunafanyanga double allocation, lakini si tunasemanga ploti ni yako ukiwa umelipia, si ndio? Ploti ni yako ukiwa umelipia. Kwa hivyo ukienda uchague pale, there's a way we are communicating with them, they'll communicate direct. Utakuja tu ujinakulie hiyo ploti na iwezi patiwa mtu mwingine. So feel much welcome. From here I think nitaita Karanja. So watatupeleka hapo pengine. Then from there I think we'll have our director to give his speech later.
Haya, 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 haya. Umesikia hayo? Tumesikia hayo? Tumesikia hayo? Yes, about venye Madam Florence ameeleza hapa. Hii shamba si ati ni tunaiweka juu sana. No, no, no. You can bet there is no place, nowhere unaweza ona shamba iko mahali kama hapa with all these social amenities zimeizunguka na ile bei tunakuuzia saa hizi.
Tunakubaliana hayo? You can bet for that. Na saa hizi tunawakaribisha hapa because you are our friends. Nataka we move with you this journey for the longest time possible, na Mwenyezi Mungu najua ataweza kutubariki. So for now, tunapojiandaa kwenda ndio tuweze, naona msosi pale ishaandaliwa. Hatutaki tuingie kwa shamba tukiwa na njaa. Nataka kanyage bacon tumbo iko imefura. Hatutaki ukanyange bacon zako kama hujashiba. Na hapa tuko na chakula ya kutosha na hata ya kubeba. So tutaweza kuita one of our friend, one of our customer ambaye pia anatuombeanga sana. Akuje atatuongoza kuweza kuomba chakula. Mama Eric, mtumkaribishe kwa makofi. Makofi tafadhali. Thank you. Ongeza makofi, ongeza makofi. Najua njaa bado lakini tunaenda kukula. Ongeza makofi. Thank you. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, hata kama tunaweza kosa chakula, lakini tumepokea, sio imetosha kwa wachache. Haleluya. Unajua chakula jioni utasikia njaa, lakini ukinyakua mpaka watoto wa watoto wako wataishi kukulia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Simuache kusikia njaa, kwa sababu mambo mazuri iko katika jina la Yesu. Mimi niko na furaha, naitwa Mama Eric, Mama Regan, Mama Beth na Mama Glorious na Ingenious. Mama Ingenious. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafurahigi sana wakati niko na hawa, kwa sababu wakati tulianzana nao walishika my first born mkono, akakuwa pamoja na Elias, na najua anaenda mbali. Nilimwambia iga Elias na unajua utaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri unaiga ule mtu ako na tabia mzuri na ule mtu anaona mbali, anaona kesho yake itakuwa namna gani. Mimi natoka Nakuru, mzee wa nyama, na ninapenda sana kuvumilia wale watu wananunua. Mimi wanyama nilinunua 203 na nilinunua 16,000. Bwana Yesu asifiwe. Na saa hii wanyama ukuje kwangu bila 1.5 siwezi kukupatia. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikuambia hata hapa, mimi kwanza imenifurahisha. Napigia kijana yangu namwambia sijui kutaenda namna gani, kwa sababu hapa kuna majirani na hata kuna ile vitu yote tunahitaji. Na hata nikikuja hivi nasikia watu wengi hawataji hiyo sana, wanataja stima, hospitali, polisi, maji, lakini mimi natanja nimeona kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makanisa mingi hapa, tutaenda kuabudu Mungu, na labda kwa hii shamba kuna mwenye atanunua ajenge madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Labda mimi nitanunua na nijenge kanisa hapa, na tuendelee kumsifu Bwana, kwa sababu mimi ninajua kuna kitu moja tuliongea na Elias nikamwambia waliomtumaini ya Mungu hawataaibika milele. Bwana Yesu asifiwe. Na akaniambia yenyewe, mama, mimi najua ninaenda mbali. Wacha tunasema tatu Elias, tutapata 4, 5 na 6 na kusonga mbele. Kibali ikuwe juu yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Si ni vizuri hata kuangalia kijana, tunaona kabisa amejaribu, ni kijana mdogo, ameshika vijana wenzake mkono, wakimwangalia watasema, hey, kumbe hata sisi vijana tunaweza. Haleluya. Si hata vijana mtaamuka. Yeye sijui alikuwa wa pande gani, kwa sababu nimeona ameanza bottom up. Haleluya. Ameanza bottom up. Sasa hataki wale watu wa juu, anataka kuanza na wale watu wa chini. Ati ukiwa wewe kijana unaenda pahali unapata kibarua, Elias hana shida, peleka 1,000, mwambie nataka tuende na wewe. Pole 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 pole. Tuanze bottom up tukiendaga juu. Sisi wenyewe vijana ndio tutanunua hata ya milioni katika jina la Yesu. Nataka tuombee chakula kwa sababu lazima tukule. Sidhani kuna mtu ako hapa ati amefunga. Sisi wote tunahitaji ile chakula. Na itirashoka.
Wewe ukienda ukutane na ile kitu unaona kama githeri upitani nao sana, wewe songa, enda hapo mbele kuna choma na tutakula katika jina la Yesu. Wacheni tuombe na tumwaminie Mungu kwa hiyo mambo yote, kwa sababu ya vile ametenda. Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako, tunakuinua, tunasema wewe ni Ebeneza, hakuna Mungu mwingine wewe tutainua isipokuwa wewe Mungu wa Israeli. Asante kwa sababu hii siku ni kutaja tulitanja na Mungu wetu umefikisha katika jina lako. Tunakushukuru na tunasema wewe ni Adonai. Gutire Ngai ũngĩ ũhana tawe Ngai. Baba yangu tunakuinua, tunasema wewe unaweza na unaweza. Baba yangu tukianza kuingia kwa shamba najua utakuwa pamoja nasi. Baba yetu, na saa hii tunataka kukabidhi ile kitu watu watakula saa hii katika jina lako. Naomba Mungu wangu ikuwe ya kubariki mili na hata damu zetu katika jina la Yesu. Nimeitakasa kabisa katika jina lako Baba, nikijua itakula na itakuwa ya fanaka kwa maisha yetu. Asanti Mungu wa Israeli. Tunaombea hata wale hawana. Baba yangu siwahurumie. Mungu wangu siwaangalie na jicho ya huruma. Na Baba yangu waonekanie katika jina la Yesu. Tunakuomba tukijua Baba yetu umesikia na umetutimizia, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Haleluya.
Amen.
Karibuni katika mulo.
Mulo ukuliwe. Nimesikia bottom up. Wewe walinipatia 900. 900. Muthuri tanie. Haya haya, sasa chakula imeombewa na imebarikiwa, si ndio? So ninge request wale wa VIP. Hey, wale wa VIP please, chakula yenu kwa hapo nyuma, mutasaviwa. Haya, wale ambao wako kule ningependa tuanzie na wale wako na umri wa mzee kidogo, si ndio? Kama kuna mtu maybe show wacha apite mbele, alafu wengine wafuate. Haya, I'll be so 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 happy tukimalizia hii program vizuri. Ukiangalia mawingu, kuna wakati tulikuwa imeanza rasha rasha, si ndio? Nilikuwa nimeshtuka sana. So but saa hii mvua imeheshimu, so ningeomba tafadhali ukienda ukichukua chakula usinyongwe, but jaribu kuharakisha kidogo so that MD atakuja make presentation yake so that we can move forward, watu waende waangalie shamba tukiendelea, si ndio? So please, hapa VIP chakula niko pale. So tafadhali tuanzie wapi? Tuanzie hawa. Tukikuja hivi. Kuanzia hapo tu. Mtu yote mwenye umri mzee tafadhali. Haya, amka tuweke. In the meantime DJ, give me some cool music. Nabii Elia.
Na Mungu wa mbinguni. Elia, Elia. Maishani mwako baba yangu wewe, Mungu ni Mungu, mahali pote unapotembea baba yangu, hata wainuka waseme vibaya, Mungu ni Mungu, hata wakukatae mbele yako, atabaki kuwa Mungu.
This is DJ Newbies.
Ni mbali nimetoka, tena ni ajabu kwa hai, maana ningesha kufaga. Ni mengi nimeona, tena ya kuvunja moyo, labda ningesha mwacha Mungu. Kama ni misomo ya mawazo, magonjwa nimepitia, nikazoea maumivu ya kudharauliwa, umasikini kila siku ninajipa moyo, ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, na mimi nifanikiwe. Ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu.
Utukufu kwa Mungu. Niliona mitandao. Utukufu kwa Mungu. Hata iwe, hata iwe. Utukufu kwa Mungu. Oh,